Mambo ya polisi imejaa corruption. Mbosso wananung'unika ya kwamba amewekwa kusunguka Jacaranda mzima hajachukuliwa na ID yake iko sawa. So hii ndio jambo ambayo hao watu wanatufanya tunasunguka. Unapata mtu ni futi 3 ni polisi, then mtu ni futi 5 ananyang'anywa kazi. Kama kuna kijana sasa ambaye ana trend, kama angepiga kelele angeajiriwa, kwa sababu kijana ameenda NYS, amefanya training, amekulipa. Then anaambiwa kwa sababu amekuwa inchi kidogo tu ndio afike futi anatakana, ati hawezi ajiriwa. Nataka kuambia idara ya askari, ukigawanya 10,000 officers ambaye anachukuliwa leo hii 290 constituency, every constituency inafaa kuwa na 34 officers ambaye amechukuliwa. Embakasi hizi wamechukuliwa ngapi leo hii? Wamechukua ngapi? Then hii ndio corruption ambayo hao viongozi wanachukua vijana kwa kabila yao, wanaweka usiku, inawekwa kwa lori, wanaenda kwa barak. Hizo ndio natembea kizungumza, natembea mbaya. Piga hesabu yako 10,000 officers ambayo inajiriwa leo hii 200 290 constituency, kila constituency inafaa ichukue 34 officers, but huwezi pata 5 7 ikienda sana. Wengine inabaki kwa ofisi, wanapea girlfriend boy na boyfriend yao na ile mpango wa kando, wao ndio wanapewa. But hii mambo ya polisi imejaa corruption. Tunataka kujua Suna East kwetu wangapi imechukuliwa, Embakasi Central, Embakasi West, Embakasi North, Embakasi East, my friend Lang'ata, Dagoretti, wangapi wamechukuliwa? Tumesoma tumejua tukigawanya masuala ya kugawa hii mambo sawa, 10,000 ukigawanya kwa 290 inaleta 34. Then watu wanadanganya askari 5 kwa constituency, wengine wanapeana kwa sababu wanaenda kupea kabila yao. Enough is enough. Then wanatuambia ati mtu sijui 10 bila langu. Jina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta. Na kabla niende mbali, nataka niombe Uhuru Kenyatta ya kwamba kuna cartel kwa chama cha Jubilee. Na mimi sina pesa ya kutoa ongo nionge watu ndio wanipeleke kwa Uhuru Kenyatta. Sina pesa. So kama kuna mtu amekaa kwa Jubilee, mimi ni muonge ndiye anipeleke Uhuru Kenyatta, samahani. So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unitafute tafadhali. Nimekuwa loyal sana kwa chama. Tafadhali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi sina ongo ya kuonga watu wanipeleke kwa Uhuru Kenyatta.
Ai.
Mimi sina hiyo ongo ya kupea watu
Uhuru Kenyatta.
ya kwamba nimekuwa loyal kwa chama, nimevalishwa bangili kwa chama, lakini wakati wa mgao mimi natengwa.
Hii ndio Mama Ngina. Ai.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, vijana wa chama cha Jubilee wanatengwa na cartel wa chama cha Jubilee.
Jatelo makna makna mak.
So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunataka dialogue na wewe kama vijana wa chama cha Jubilee.
Joan tam pango na marach.
Hiyo ndio tunataka. Mimi niko na kazi Omos. Mimi nakula sikili yangu.
Abejo ng'ata telo. Ana onge tich.
So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba tunataka dialogue sisi kama vijana wa chama cha Jubilee.
Wewe Mkisii.
Kuna vigogo ambao wamekaa hapo mbele na wana ajenda na chama, lakini ajenda yao ni kuzuia sisi kama vijana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunakuomba ya kwamba tunataka kongamano na wewe kama vijana wa chama. Jambo langu ya pili,
Mimi nimechukuliwa polisi.
nimesikia chairman wa Sugar Belt Mheshimiwa Honorable Gumbo Odero Nicholas.
Ai.
Nataka kuambia Gumbo, kabla ushutumu gavana wa Siaya, hata mimi namshutumu.
Mano.
Ninakuuliza kama we mwenyekiti wa Sugar hapa Kenya, ni nini umetufanyia kwa industry yetu Muhoroni, Chemelil, Mwani na Sony na Mumias Sugar? Umefanya nini?
Eh.
Kabla ushutumu.
Omera benge gumbo migui kume.
Tulia Mozi, hapa kuna upang'ang'a.
To benge gumbo.
Ninajua Gumbo, ndio maana nimejua kazi anapewa na William Ruto.
Eh.
Ni mwenyekiti kwa mambo ya kilimo ya sukari.
Bwana benge neno ka gumbo.
Namjua my friend.
Huo ndi mbunge wangu.
Hiyo sio issue. Hizo ni yeye ni kiongozi wa Kenya. Tunataka kujua nini amefanya kwa Sugar Belt. My friend.
Amejenga Rarieda bwana. Bwana bibi baba bwana.
Hiyo ni Rarieda.
Bibi baba.
Nazungumza masuala ya sukari. Nazungumza mambo ya sukari ya Kenya, sio Rarieda constituency.
Koro mani wewe kwa gumbo.
Gumbo ninazungumza.
Hoya no mera.
So, Mheshimiwa MCA, wacha nizungumuze kwa sababu huyu ni kiongozi wa Kenya.
Kana berigi gumbo wa.
So nataka kuuliza Mheshimiwa Odero Gumbo ya kwamba umepewa kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto kushughulikia masuala ya sukari, masuala ya kilimo ya Kenya.
Chunye ng'ich ka. Ok odwaro ga wach Rarieda.
So kabla ushutumu gavana wa Siaya, Mimi pia nakuuliza kama Mkenya, masuala ya kilimo ya suga ama kilimo ya miwa Kenya yetu, wewe kama mwenyekiti umefanya nini ama umetatua tatizo la wakulima?
Tuga gi nying. Gigi tugo
So kabla urushe mawe kwa Orengo, jiulize kwako wewe mwenyewe.
Orengo ni one term.
Ni kawaida anaenda nyumbani. Gumbo pia anaenda nyumbani Orengo. Kwa sababu ana suluhisho kwetu kama wakulima ya miwa.
Nguvu sio Orengo.
So kabla upige gavana, wewe umetusaidia nini kama wakulima wa miwa? So wewe Gumbo pia utuambie hiyo serikali mko ndani ni nini umetusaidia kama wakulima wa miwa? So kabla usutumu gavana, tunataka kujua wewe kama Nicholas Odero Gumbo ni nini umetufanyia?
Ah ah.
Tafadhali order MCA.
Anga go yo ano we.
Jambo lingine nataka kusema hivi, mambo ya magavana Luo Nyanza, magavana wanne.
Ai. Orengo.
Nikitoka kwanza, wacha nianze kwetu kwanza, Migori County. Nikitoka kwa ule mwenye rungu, ule wa kupiga watu kwa matanga, Ochila yako ati Chelo Ochilo bye.
Ochilo, Ochilo bye.
Ochilo bye.
Bye Ochilo.
Ochilo bye.
Ochilo di.
Nikuje kwa Nyawang'aya, Madam Ajawa, Madam PR, Madam Celeb, Madam TikTok, Madam Bye, Madam Bye.
Ai. Wa wer gi ODM, ka Jubilee. Bye.
Nikiingia kwa profesa, profesa naye anamaliza tamu yake. Wacha niingie Siaya. Mheshimiwa James Orengo.
Agree.
Hakuna mtu anaenda kwa barabara kwa niaba yako. Bye Orengo. Orengo bye.
Orengo.
Orengo bye. Bye Orengo.
Chukua yako.
Bye. Bye Orengo. Kwa sababu hatutafanya kazi. Hatutafanya kazi ya kupaka, ya kufanya
Angwa mera kik iwal Orengo, Orengo dhi dala. Kendo kitigo tigori. Orengo dhi dala bwana. Kama chwadi bwana Orengo dhi dala bwana. Iwalo bwana Orengo dhi dala bwana.
Tulia. Tulia.
Ila wadoge maandamano, be yie maandamano.
Tulia, tulia seneta, seneta tulia, mimi ndio naongea.
Ma bedo seneta mar ng'a? Dhi kutu kucha bwana.
Tulia. So nimesema ya kwamba James Bob Orengo, James Orengo, hakuna mtu wa maandamano.
Babu pia anataka watu waende maandamano. Nyumbani.
Wewe Bayo Orengo, enda ukiendanga. Kwa sababu Orengo ana nyumbani bwana.
Oya wa Meru.
Tunataka watu ambao wanafanya kazi kama kina David Ochieng. So Luo Nyanza, Gumbo, kama unataka kusimama simama.
Ah ah.
David Ochieng kama unataka kusimama simama.
Nasimama kama.
Tunataka accountability Luo Nyanza. Hatutaki watu wanatuambia ati wanataka kurudi maandamano. Unataka kuanza nini maandamano?
Naye kaka ni wana mtaa.
Leo unataka kwenda kufanya maandamano?
Ang'ati mreka e.
My friend, nasema ya kwamba James, tafadhali bwana, mwache kelele bwana.
Omera rio.
Bwana, wacha kelele.
Ang'o goyi. Kare walo koda punda.
Oria, si umeongea?
Gudi karang'o mos.
Oria, si umeongea Oria?
Gudi
Ama ni bangi umevuta?
Iwalo bwana, ibro go marach.
Oria, tulia.
Ibro goyi. Tendere ni kucho. Bwana mabaya kama ji nitie. Ma jo mabe. Kama une ne gik ma jo one time timo.
Homa Bay kusia kusia.
Ha? Mano ja one time.
Sawa MCA. So nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya uchaguzi Luo Nyanza, wewe ambao unatuambia turudi kwa barabara, tutakuuliza tunarudi kwa barabara kufanya nini yenye ambayo tujafai fight 40 years kukua barabara.
Jubilee wuo. Aluonga. Aluwi.
So James Orengo, tafadhali MCA.
Ona, ona, ona. Ona, ona. Usiangalie nyuma yako. Ona ati maisha ni mbaya, ona, ona. Huyu ni Mluya, ona. Ona, yeye anaangalia bunda ni yeye, ona, ona.
Basi mwezi wacha mwenzako aongee bwana.
Jaluo no muro duma kae.
Oda MCA.
Okwe mjukuu content.
Oda MCA. Hii miti ambayo mtu hii miti ambayo Mungu alitengeneza, hii miti ambayo haipandwi hii. So nasema hivi.
Bwana, mnyamaze tafadhali bwana.
Nasema hivi.
Nini nawasumbua? Hii ni bunge.
Uchaguzi ya kaunti zote nne ya Luo Nyanza. My friend, kama hujafanya kazi, Raila yuko Kenya. My friend, kama unangoja kuangu kwa koti ya mtu, sasa hivi unapanga Ruto Kalenjin, Eldoret, ati anataka kuja kutupanga sisi Wajaluo. My friend, are you mad? Wanga unaenda nyumbani, hata upe Ruto, akuwe party leader ODM, unaenda nyumbani. Hatuna issue na Ruto, issue ni wewe. Pesa ya kaunti iko wapi? So watu waweze kutupanga ati wanataka kuleta Ruto kwa chama. Ndio, my friend, tunataka pesa Ochilo 8.9 billion every year. Utasimama kwa mbele ya maendeleo yako. Uniambie mjukuu wa bunduki, nimefanya haya. Migori County ndio kuna hospitali ambayo haina maji na tuko na gavana. Iko.
Wapi?
Kuja, kuja, kuja.
Hospitali gani hiyo?
Kuja, kuja hapa bana. Kuja, kuja simama hapa bana. Kuja hapa. Wewe unacheza bana.
Maliza
Kuja. Ngoja, ngoja bwana.
Mimi ngoja, siongei na propaganda my friend. Kuja hapa bwana. Kuja, internet ya nini? Kuja hapa bwana. Kuja hapa. Unafikiri ukikula mahindi hapa unafikiri mimi ni mjinga bwana?
Soda.
Hiyo hospitali inaitwa Oriwo dispensary Suna West.
Oriwo dispensary Suna West.
So huyu anajua huyu mahali Oriwo dispensary iko.
Songeni nyuma.
So huyu akiwa hapa my friend, nikizungumza hapa sizungumzi propaganda. People like Ochilo hawana faida kwetu. Migori dispensary, Oriwo dispensary haina maji na tunapea governor 8.9 billion every year. Kazi ambayo governor anafanya ni kununua rungu na panga kupika vijana wa Nairobi, Migori County. Then mtu anatuambia hapa ati Ochilo two term. Ochilo bye. Bye Ochilo bye. Ochilo bye. Bye Ochilo. So tunataka maendeleo. Mambo ya mwisho kabla niingie mambo ya polisi. Nataka kuuliza pile ule jamaa wa Ethiopia, ule wa Suna East. Ule jamaa wa Ethiopia pia 200 million every year pesa ya CDF hatuoni. Junet Mohamed, wakati ni sasa kurudi kwenu Ethiopia kutulia. Umetukula ya kutosha ya kwamba hakuna maendeleo Junet ameleta Suna East kwetu. So Junet bye, Junet bye. Tunataka Okech Junior Sala. Huyo ndio kiongozi vijana, kiongozi ambaye ni mchachari, kiongozi ambaye kabla chaguliwe Okech Sala kuna vitu ambaye anafanya. Junet hakuna hata single shule ambayo amejenga.